Naam. Suala jingine linasema, nina dhahabu tokea nimezinunua sijazipima kuzitolea zaka, mwaka huu ndio nimezipima. Je, miaka ya nyuma iliyopita hukumu yake ni nini? Na hiyo pesa inafaa awape wazazi wake kama hawana uwezo? Jawabu ni kwamba ikiwa dhahabu alizokuwa nazo zimetimia nisabu, na tumesema kwamba nisabu ya dhahabu ni uzito wa dinari 20. Aslan zilikuwa ni dinari 20, na dinari ilikuwa ni pesa ya dhahabu ambayo kila moja uzito wake ilikuwa ni gramu 4.25. Kwa hivyo dinari 20 kwa vipimo vya sasa uzito wake itakuwa ni gramu 85. Kwa hivyo ikiwa dhahabu yake imetimia uzito wa gramu 85, bila shaka imetimiza nisabu, na kwa hivyo alikuwa anawajibika kuitolea zakaa. Na kama hakuitolea miaka ya nyuma, basi hana budi astaghfiru kwa Mwenyezi Mungu na kutubia, na inamwajibikia vile vile aitolee zakaa kwa miaka iliyopita. Na hizi pesa za zakaa kuhusiana kuwapa wazazi wake, tumetangulia kusema kwamba wazazi wa mtu ikiwa wanaishi naye nyumbani, yeye ndiyo anawapa matumizi yao yote, basi haifai kuwapa zakaa, kwa vile imemwajibikia yeye kuangalia wazazi wake kwa matumizi. Lakini ikiwa wanaishi mbali na yeye, wanajitegemea, isipokuwa kipato chao hakiwatoshi, basi ipo kauli kwa baadhi ya wenye ilmu inaruhusu kuwapa wazazi katika zaka yake madamu hanao nyumbani kwake. Lakini vile vile wameshartisha isiwe zaka ile anawapa katika mambo yaliyokuwa ya lazima, yani katika mahitaji yao ya lazima, kwa mfano chakula, yani kivazi, pakukaa na mfano wake, kama wanakodi nyumba. Vitu hivi bila shaka ni vya lazima katika maisha yao, na ikiwa wazazi hawamiliki matumizi katika mahitaji yao ya lazima hayo, basi mtoto wao analazimika kuwapa matumizi katika mambo hayo ya lazima. Kwa hivyo haifai kuwapa zaka katika mambo hayo ambayo yeye imemlazimu kuwatimizia wazazi wake. Ama ikiwa wana madeni kwa mfano katika mambo mengine ambayo hayahusiani na mahitaji yao ya lazima na hawawezi kuyalipa, anaweza kuwapa zaka kulipa madeni yao na mfano wa mambo kama hayo. Vinginevyo, kama tulivyosema, wazazi wake mtu haimfalii kuwapa zaka yake kwa vile inamwajibikia yeye kuwatimizia matumizi yao ya lazima. Wallahu a'lam.